Tuweze kuangalia mtu anapokufa anakuwa katika hali gani. Hebu sikiliza watu wafuatao ambao wametoa maoni yao na uelewa wao jinsi ya mtu anapokufa anakuwa katika hali gani. Wa kwanza kabisa ni hawa ambao wanaunga mkono kuna mitazamo ya Platonic view. Mitazamo hii ambayo waliweza kuitoa, mojawapo ni Socrates. Huyu, hebu sikiliza maelezo yake anayoyasema. Siku moja akiwa anazungumza na mwanafunzi wake, mwanafunzi akamuuliza mwalimu wake, hivi wewe utakapokufa tukuzikaje? Akamwambia mwanafunzi wake, hilo wala hata usijali. Mimi nitakapokufa usijali namna gani utakapoweza kunizika, wala hilo si tatizo kwangu. Na sababu aliyompa mwanafunzi wake mpaka akawa anacheka, anafurahia jinsi mwalimu wake alivyo, akamwambia mimi sifi. Mimi nitakapokufa nitakuja kwenye hali nyingine, sitawakimbia. Yaani hapa nitapoteza maisha ya ili umbo nililonalo, lakini nitakuja kwa umbo jingine. Huyo ni Socrates anazungumza na wanafunzi wake kwamba nitakuja kwa umbo jingine. Na leo tunatamani tuweze kuona Biblia inasema nini, mtu anapokufa anakuwa katika hali gani. Huyu mtu aliendelea kusema namna ambavyo yeye anapokufa yeye hafi. Yaani anabadilika, anakuja kwenye hali nyingine. Huyo ni wa kwanza katika mtazamo huo. Lakini akaja mwingine, yeye akasema, huyu yeye alikuwa radical zaidi. Huyu ni Origen. Yeye Origen akasema mwanadamu ameumbwa na vitu viwili. Moja, akasema huu mwili ni mfuniko. Alafu sehemu nyingine ya ndani ya mtu halisi akasema ni roho. Sasa anapokufa, yeye akasema anapokufa anakuja kwenye umbo jingine ambalo ni halisi zaidi. Sasa yule aliyeenda mbali zaidi akasema matumizi ya haya mwili, huu ni Origen, haya matumizi ya mwili yatakoma, yatasizi. Yaani mwili huu tulio nao na matumizi yake ya ili umbo tulio nalo litafikia hatua hatutakuwa na umbo la namna hii, kwa mtazamo wa huyu mtu anaitwa Origen. Akasema mtazamo ule kwamba mtu anapokufa hilo linakuwa ni mwisho, anakuja kwenye umbile jingine kabisa jipya. Na yeye ndo akaliona hilo ni bora zaidi, na akasema matumizi ya vitu vinavyoonekana yatakuja kukoma. Mwanadamu atakuja kuishi kwenye hali nyingine kabisa ambayo viumbe havijawahi kuwa navyo. Huyu ni mtu mwingine ambaye aliweza kusema hilo. Lakini akaenda mbali zaidi. Kuna mwingine ambaye aliwahi kuzungumzia juu ya namna ambavyo mtu anapokufa anakuwa katika hali gani. Yeye ambaye anawaunga mkono, huyu ni Agustini. Agustini yeye alisema hivi, mtu anapokufa kuna vitu viwili. Moja, huu mwili unarudi mavumbini. Huyu ni Agustini. Lakini ana roho, roho yenyewe inaenda mbinguni kwa Mungu. Huyu ni yeye alivyosema. Wakaja watu wengine tena, watafiti hawa ambao wanaangalia mwanadamu anapokuwa katika hali ya kukaribia kufa, wanaita near death experience. Madaktari nadhani mnaweza mkawa na uzoefu huu, wanasema near death experience, uzoefu wa kukaribia kufa. Wao wakafanya utafiti mtu ambaye alikuwa katika hali ya kufa. Yaani mtu ambaye yuko katika kwenye hali ya kufa, wanamwangalia na wamemfanyia utafiti, na baadaye wakaaja kuanza kuwahoji kwamba ulikuwa katika hali gani. Majibu yaliyotolewa kwa hao watu ambao walikuwa katika uzoefu wa kufa, wengine anasema unajua, unapoelekea kufa, kuna wakati mwingine mimi nilikuwa ninaona mianga, alafu nilikuwa najisikia kuwa na amani, nina furaha fulani hivi inakuja. Hawa watu wa near death experience na mitazamo yao wakajua hiyo inaelekea kuwa na ukweli mkubwa kwamba mtu anapokufa anaingia katika hali nyingine. Hawa katika mitazamo ya uzoefu wa kukaribia kufa wakaja na hilo fundisho. Lakini madaktari baadhi ya physicians ambao walikuja na mtazamo yao na watu wataalamu wa neurons, wao walikuja kusema jambo hili ambalo katika utafiti walioufanya hasa katika hili jambo la mwanadamu anapokaribia kufa kwenye near death experience, wao kasema cha mwisho kabisa ambacho kinakuja kupoteza uhai, madaktari ambao mko mahali, ni ubongo. Kwa hiyo wakasema hivi, death is not death until brain death.
Kwa hiyo mtu anakuwa hajafa pale ambapo ubongo haujafikia mwisho, yani umefikia mwisho kabisa, haufanyi kazi yoyote ile. Na mwanadamu wakati huu unakuta ameshakufa na hakuna chochote kile kinachoweza kuendelea. Hawa ni wataalamu ambao wamesomea na wamefanya utafiti wakizungumzia, wakicomment juu ya hawa watu wanaosema near death experience. Wakacomment namna hiyo. Lakini hii inaenda mbali zaidi. Mitazamo hii yote ambayo iko katika ulimwengu huu tunayoishi imeenda mbali zaidi na imelishiwa vizazi hata vizazi. Hata katika dini za Kiafrika, katika dini nyingi za asili wanaamini hivi kwamba mtu anapokufa, kwanza wanasema mwanadamu, Mungu alipoumba ameumba ulimwengu, ulimwengu unaoonekana na ulimwengu usioonekana, visible and invisible. Sasa ulimwengu unaoonekana ni huu tunaoishi na kuwa nao, lakini ule ambao ndio tunaoishi huu, wewe unaishi kwenye ulimwengu unaoonekana, lakini kwa mababu hao ni ulimwengu ambao hauonekani, ambao ni invisible. Huko wanaishi mababu waliokufa na roho zilizofanya nini? Na roho ndio zinazoishi mahali kule katika ulimwengu usioonekana. Hii ni mitazamo ambayo inatolewa na wengi na imeenda kizazi hata kizazi, kizazi hata kizazi, na walio wengi wanaamini katika haya. Na ukitaka kujua, nenda katika tamaduni nyingi za Kiafrika, na si tu Kiafrika na maeneo mengine, lakini tuzungumzie kwa dhana ya Afrika na maeneo yetu tunayoishi. Mtu anapokufa anakuwa katika hali ambayo watu walio wengi kwa kuamini kwamba yungali yuko hai, ingawa uhai wake kwa ule waliokuwa wanautegemea haupo, lakini bado wanaamini yungali kwa hai. Anapozikwa, wakimzika vibaya, wanaona marehemu atachukia. Lakini anapozikwa vizuri, wanasema marehemu anaweza akafurahia. Na kwa namna hiyo wanafanya kila namna ya kuweza kumzika vizuri ili marehemu aweze kufurahia. Hiyo ni katika dini nyingi za asili za Kiafrika. Kwa hiyo wanafanya hivyo na inatokea maeneo mengi, iwe ni kwa jamii yoyote ile, iwe kwa kabila la Wahehe huko tumekaa nao muda mrefu, na hii inaheshimika sana katika maeneo tulioko huku. Inaheshimika sana. Hakuna kitu ambacho kinaheshimika hasa kwenye jambo kama hili, hasa tunapozungumzia hali ya wafu. Wanaamini kabisa, sio wote, lakini wale ambao hawajaongozwa na neno la Mungu, wao wanaamini mtu anapokuwa amekufa bado yungali ana hai, ila anakuja kwenye umbo jingine lile la invisible, katika muonekano mwingine. Ndivyo wanavyoamini. Na ndio maana katika tamaduni nyingi mtu anapokufa wanafanya kile linalowezekana. Kuna wakati mwingine watu wanaenda kufanya ibada. Wanaenda kufanya ibada sehemu aliyokufa, wanapeleka vyakula, wanapeleka nyama, wanapeleka kila kitu mahali pa huku. Mara nyingi naona wanakuwa wanapeleka pombe. Alafu ukikuta wanafanya ibada, ni watu ambao wana heshima kubwa na wanafanya ibada. Ibada hii inaheshimika vizuri sana. Msemeshe mtu ambaye yuko kule. Kuna mahali fulani mimi napita, nasemesha, nasalimia, kamwene jamani, kumbe wako kwenye heshima, wanafanya ibada. Hakuna anayekuitikia hata mmoja, maana wako kwenye ibada maalum. Wanaamini wanazungumza na babu. Na hapo wanafanya, huenda wanaenda kutoa mikosi, kuomba, yawezekana kuna jambo lolote lile baya limetokea, kwa wanakuwa mahali pale wanaomba, kama ni mikosi iweze kutoweka, kama ni jambo lolote wanaliomba. Mmoja hajapata mtoto, wanasema basi tutaenda kuomba, na wanaenda kweli kuomba katika namna hiyo. Kwa hiyo ni namna nyingi za Kiafrika na dini hizi zinazofanyika. Mtu anapokufa wakati mwingine unaendesha mazishi, alafu wanapokuwa wanazika kuna vitu vingine wanatanguliza. Mfano kama kule Uheheni huku hivi, maeneo ambayo nimekaa mimi, wanapokuwa wanahifadhi ile maiti katika kaburi, wakichimba lile kaburi, alafu wanapofikia sehemu fulani ikiingizwa, lazima watandike mbao fulani hivi. Wao wanaamini kwamba hatakiwi aguswe na udongo, mnamuumiza. Kwa hiyo ndicho wanachokiamini kwamba huyu bado, kwa hiyo udongo weka mbao kwanza ili asiweze kuumizwa. Ndicho wanachokifanya. Na wanaamini kabisa wa kwamba huyu mtu bado kuna kitu kinaweza kukaendelea na kuna uhai fulani ambao unaweza upo katika imani yao ambavyo wanaamini katika jamii nyingi za Kiafrika na makabila mengi hata hapa nchini Tanzania. Lakini basi neno la Mungu linasema nini? Unajua kusudi la shetani ni kuabudiwa. Na kule mbinguni aliasi kwa sababu ya kutokuabudiwa.
Maana aliona ni Mungu tu, kila kitu ni Mungu tu. Na amekuja asubuhi tumezungumza katika kitabu kile cha Mwanzo, anawadanganya hawa wanadamu ili wamwache Mungu na badala yake waweze kumwabudu yeye. Ndio kusudi lake kubwa shetani kuweza kuabudiwa. Na amekamata wengi, si tu dini za asili, hata kwa Kristo walio wengi wanafanya ibada hizi. Na hata katikati yetu kuna wengine ambao wanafanya ibada hizi, wengine kwa kutokujua na wengine kwa kujua kabisa kwamba hili ni kweli halijaungwa mkono na neno la Mungu, lakini bado ibada za namna hii zinafanyika. Mungu anasema nini katika jambo hili? Tunaweza tukaangalia yale ambayo Mungu anaweza akasema. Biblia inasema nini juu ya hali ya wafu? Mtu anapokuwa amekufa anakuwa katika hali gani? Neno la Mungu linasema nini? Ili kujua mtu anapokufa anakuwa katika hali gani, ni lazima tujue binadamu alipoumbwa aliumbwa kwa namna gani? Ni vitu gani vilitumika kuweza kumuumba? Na baada ya hapo ndio tunaweza tukagundua ya kwamba kumbe mtu anapokuwa amekufa anakuwa katika hali hii. Tunawezaje kujua mtu anakuwa kwenye hali gani? Ni baada tu ya kujua Mungu alimuumbaje mwanadamu. Na tukijua Mungu alimuumbaje mwanadamu, hii inaweza ikatusaidia mtu anapokufa anakuwa katika hali gani. Katika sura ile ya pili Mwanzo na lile fungu la 7, jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu, alimuumba kwa kutumia vitu vifuatavyo. Nazingatia vizuri, na hivi ndio vinaweza vikatusaidia kuweza kuelewa, na hata hii inayosemekana kutokufa kwa roho unaweza ukaelewa vizuri ukitambua namna mwanadamu alivyoumbwa, aliumbwaje pale mwanzo. Na tunaamini viumbe vyote na wanadamu wote wameumbwa na Mungu. Sasa ilikuwaje? Mwanzo sura ile ya pili na fungu lile la 7, neno la Mungu linasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Bwana asifiwe sana. Alimfanya mtu kwa mavumbi ya nini? Ya ardhi. Ile ni jambo la kwanza lilotumia Mungu kumfanya mwanadamu. Kwa hiyo alichukua mavumbi ya ardhi, ilochukua kabisa. Na ukishaelewa hapo, haiwezi kukusumbua kule mbele, pamoja na roho za babu inaishi, inawatokea, nimetokewa na babu, ya mtu fulani amekuja anafanana kabisa, anakuja kwa namna ya wanyama. Mungu akasema akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Hilo ni jambo la kwanza analolifanya. Lakini jambo la pili, Mungu wakati anamuumba mwanadamu anasema akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi ya hai. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, alichukua mavumbi ya ardhi, alafu akampulizia. Baada ya kuchukua mavumbi ya ardhi akatengeneza umbo la mwanadamu, na baada ya kutengeneza umbo la mwanadamu kisha akampulizia puani pumzi. Na hii pumzi ndio nataka tuje tuiangalie, kwa sababu imeleta utata hii pumzi aliyompulizia Mungu. Na tutaangalia katika lugha ya kwanza ya Biblia neno gani linatumika kuelezea hii pumzi aliyompulizia Mungu. Alimpulizia mwanadamu, alimpulizia pumzi ya uhai, alafu akawa nafsi nini? Akawa nafsi hai. Kwa hiyo binadamu, ili tuweze kuona huyu mtu yuko hai, pale ambapo tunachukua udongo ambayo ndio mavumbi, alafu ongeza na pumzi, alafu tunapata nafsi hai. Ukitoa kimoja kati ya hivyo viwili, hivi viwili hivi, ukiondoa pumzi, hawi tena nafsi hai. Ukishatoa kimoja kati ya hivyo. Sasa hebu tuende vizuri ili uweze kuelewa. Kama ndivyo hivyo, tuione hii pumzi hii ni kitu gani haswa ambacho kinazungumzwa. Na kuna wakati mwingine kimeleta utata, na walio wengi wanaamini hii pumzi ni roho. Sasa hebu iangalie vizuri katika Biblia, na neno la Mungu halijipingi. Neno la Mungu halijawahi kujipinga. Hii pumzi ya uhai ambayo inazungumzwa na Mungu katika mwanzo kabisa, kata anamuumba mwanadamu, ni kitu gani hicho ambacho wakati mwingine kimechanganya walio wengi na kuona kama ni roho? Tunaweza tukasoma mafungu mengi ambayo yanaelezea jinsi ambavyo hii pumzi ya uhai, jinsi ambavyo ilivyo, na inayopingana kabisa na mafundisho ya kina Plato, mafundisho ya kina dini za asili, mafundisho yanayopingana na neno la Mungu linavyosema, mafundisho ya kina Origen ya kwamba binadamu ana vitu viwili, ana umbo la nje linaloonekana na mwanadamu halisi ni yule aliyeko ndani, na mwisho hivi vitakuja kuisha. Sasa hii inatokanaje? Inatokanaje na neno linapotumika roho? Sasa sikilize, Isikiliza vizuri hii roho ambayo inatumika katika Biblia na inazungumzia nini, ili kujua mtu anapokufa anakuwa katika hali gani. Na hili likieleweka vizuri linaweza likaondoa utata ambao wakati mwingine tunafanya ibada hizo aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Hii roho inayozungumzwa katika Biblia ni kitu gani ambacho kinazungumzwa katika Biblia? Ukisoma katika maandiko matakatifu, kila mahala pengi ametumia neno roho. Na hili neno roho ndio natamani tuweze kuliangalia vizuri, na ili kuweza kuondoa utata ambao upo hata katika dini nyingi, hata kwa Wakristo, hata walioko mahali hapa. Imani zao wakati mwingine zimeyumba, mtu anapokuwa amelala, wengi wanasikitika na bado wanaendelea kufanya maombi ya namna fulani hivi. Katika sura ile ya pili ambayo ndio tumesoma namna Mungu alivyomuumba mwanadamu 2:7, neno tumesoma akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi, akawa nafsi hai. Sasa hili neno pumzi ambalo Mungu alitumia katika kumuumba mwanadamu, mwili ambao ulitokana na mavumbi na baadaye pumzi ya uhai, linatumika pia mara nyingi kuimanisha neno hewa hii. Na neno linalotumika katika lugha ya Kiebrania ambayo ndo mwanzo kabisa wa Biblia kuandikwa na baadaye ikawa inatafasiriwa na kutafasiriwa. Neno hili limetumika ni neno lua. Lua ni pumzi aliyompulizia Mungu. Na hili neno hili tutalikuta limetumika katika Biblia mara 375. Hili neno lua, ambayo neno hili lua ndo hii roho inayozungumzwa katika Biblia. Roho ndio hii neno ruah. Ruah ni pumzi aliyompulizia mwanadamu. Kwa Kiebrania wanasema ruah. Sasa ruah hii imetumika zaidi ya mara 375 katika Biblia. Imetumika mara 375. Na hili neno ruah hili ambalo ndio linamaanisha roho, na maana yake ni pumzi ambayo mwanadamu alipuliziwa baada ya kuwa amefinyanga ule udongo akautengeneza, alipoutengeneza akampulizia, alafu akawa nafsi hai. Hili neno haliwezi likatumika au likajitenga peke yake, alafu likawa na fikra. Hili neno hili kwamba utoe roho ile ambayo ni pumzi ukaiweka pembeni, alafu likawa na fikra kama ilivyo katika dini nyingi ya kwamba nimetokewa na babu. Neno hili ukilitoa au lilivyotumika haliwezi likajitenga, yani ukaliweka pembeni ukachukua lile neno au ile roho ambayo inazungumziwa kwamba iwe ni kitu ambacho kinaweza kikaa na fikra, kitu ambacho kinaweza kikawa hai, kitu ambacho kinaweza kuzungumza, kitu ambacho kinaweza kufanya jambo lolote lile. Neno ruah haliwezi kufanya jambo lolote lile, maana ni pumzi, na inapotoka tu katika udongo ule tayari hii pumzi haina kazi tena. Na inatumika pia kuelezea namna inakoenda katika Biblia hiyo hiyo sura ile ya Mhubiri 12 fungu la 7, nayo mavumbi huirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho humrudia Mungu aliyeitoa. Neno linalotumika roho humrudia Mungu aliyeitoa ni neno lile lile ambalo Mungu lilizungumzia katika Mwanzo sura ile ya pili, pumzi, ruah. Ndio hilo hilo linalotumika katika kumrudia yeye aliyeitoa. Na alitoa nani pumzi? Alitoa Mungu katika kitabu kile cha Mwanzo, katika kumpumzia. Lakini pumzi inakaa wapi? Mungu hana mahala pa kutunza pumzi. Kwa hiyo inarudi hiyo pumzi inatoka kwa mwanadamu. Na jambo moja hebu lione kwamba hakuna tofauti kati ya wanyama na roho ya mnyama haina tofauti na roho ya binadamu. Wote ni kitu kimoja. Katika Mhubiri sura ile ya 3 fungu lile la 19 na fungu lile la 20, anasema hivi: kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama, jambo moja la watukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu, naam wote wanayo pumzi moja. Hii pumzi, neno linalotumika pumzi, anatumia neno lile lile lua katika lugha ya Kiebrania, na neno ndio neno hilo linalomaanisha roho.
ambayo inatumika mara nyingi na imetumika zaidi ya 375. Neno lile lile ambalo haina maana ya kitu kinachoweza kushikika au kubebeka au kukiweka mahala fulani au kikawa na fikra au kikajitegemea chenyewe na kikaishi. Hilo neno linalotumika. Kwa hiyo wanayo pumzi moja, na anaendelea kusema wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama. Wote huenda mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi, na hata mavumbini hurudi tena mavumbini. Katika sura ile ya 3 ya Mhubiri 19 na lile fungu la 20. Hakuna tofauti kati ya mnyama na mwanadamu. Anavyokufa ng'ombe ndivyo anavyokufa mwanadamu. Ng'ombe ana pumzi, ana roho, na hiyo pumzi ni ruaha. Anavyokufa ng'ombe ndivyo pia anavyoweza kufa mwanadamu. Wote pumzi zinapotoka wanakuwa wameshapoteza maisha, na hakuna ambacho unaweza kusema kina tofauti yote ile. Wote wanakuwa wameshapoteza maisha na hakuna kinachoweza kuendelea. Hakuna uhai wowote ule unaweza kuendelea pale pumzi au roho inapokuwa imetoka, na roho hii ndiyo pumzi tunayoizungumzia. Fundisho hili ni fundisho ambalo limechukuliwa na dini nyingi, na hasa katika Ukristo. Kwa walio wengi kuna ibada ambazo zinaendelea ya kwamba mwanadamu ni kweli anakufa, mwili unaenda ardhini, lakini yeye bado anaishi katika umbo jingine. Sasa hebu ngoja naomba usikilize vitu vichache tunapoelekea mwisho wa kipindi hiki. Fundisho hili linapingana kabisa na Mungu. Hebu uone jinsi linavyopingana kwa mujibu wa neno la Mungu. Na hili linapingana katika maeneo gani? Linapingana katika maeneo mengi. Uweze kuona Mungu anasema nini juu ya fundisho la wafu na hali wanayokuwa nayo. Tumeona hawajui neno lolote lile. Mtu anapokufa hatambui neno lolote na wala hawezi akaelewa kitu chochote kinachoweza kuendelea tena. Anakuwa amerudi katika hali hii, anasubiria mpaka Yesu atakapokuja aweze kufufuliwa mara ya pili, na hapo kutakuwa na makundi mawili. Sasa fundisho hili ambalo tunaliangalia limeleta changamoto hata kupingana na neno la Mungu. Ni kivipi linapingana na neno la Mungu? Kuna mambo yafuatayo. Namba moja, linapingana na Mungu au neno la Mungu kwa sababu zifuatazo. Moja, ni Mungu pekee ambaye hapatikani na mauti. Wanadamu wote wanapatikana na mauti, lakini ni Mungu pekee yake ambaye hapatikani na mauti. Lakini katika fundisho hili linafundisha kwamba mwanadamu hafi, ni moto, wakati ni Mungu pekee yake ambaye hawezi kufa. Katika Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 na lile fungu la 16 anazungumza ni Mungu pekee yake ambaye yeye ndiye hapatikani na mauti. Wanadamu wote na wanyama wote baada ya dhambi kuingia, hawa wote wanatawaliwa na mauti, isipokuwa mwanadamu tu. Katika Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 anasema neno hili 6 na lile fungu la 16, isipokuwa ni Mungu tu ambaye hawezi kupatikana na mauti. Katika fungu lile la 16 anasema hivi, ambaye yeye, ukianzia fungu lile la 15 kidogo hapo, anasema yeye ni mwenye uweza peke yake, mfalume wa wafalume, Bwana wa mabwana. Katika fungu la 16 hili, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Kwa hiyo fundisho hili la kutokufa kwa roho ni fundisho ambalo linapingana kabisa na neno la Mungu na hata wanadamu kuwa kama Mungu, sababu ambaye hafi ni Mungu peke yake. Wanadamu wote, wanyama wote na vingine vyote baada ya dhambi tu kuingia vinapatikana na mauti. Lakini mauti hii ni habari njema kwa wale wanaompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, maana wao wanalala tu. Kwa hiyo moja, inapingana na neno la Mungu, fundisho la kutokufa kwa roho, fundisho ya kwamba kuna roho zingine zinatuijia, zinakuja, ni fundisho ambalo linapingana na neno la Mungu. Na hata hivyo ni kutaka kuwa Mungu, Ni kutaka kuwa Mungu, maana ambaye hapatikani na mauti ni Mungu peke yake. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili katika fundisho hili, hichi kitendo kinachofanyika cha kufanya ibada kwa waliokufa kwa kuamini kwamba roho hazifi ni katazo kwa Mungu. Na katika Torati sura ile ya 18, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18, Mungu alisema jambo hili. Uweze kuona jambo lingine ambalo linatokea. Mungu amekataza katika Kumbukumbu la Torati katika sura ile ya 18, sura ile ya 18 na lile fungu la 10 hadi fungu lile la 12. Mungu alikataa kuweza kuabudu chochote kile ambacho kimekufa, awe mwanadamu awe iwe ni nini. Mungu alikataa. Torati sura ile ya 18 ya kwanza. Torati sura ile ya 18, neno la Mungu linasema, na ile fungu la 10 hadi fungu lile la 12, 10 na 12, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashili, wala msihili, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye, wala mtu awaombaye wafu. Kwa maana mtu atendayo hayo ni chukizo kwa Bwana, kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Kwa hiyo hili ni chukizo kwa Bwana, kuomba wafu au kufanya ibada kwa watu waliokufa. Biblia inasema ni chukizo kwa Bwana. Na dini nyingi zinafanya hizi za asili, lakini hata Wakristo wapo walio wengi wanaofanya ibada hizi za umizimu, wakiamini ya kwamba roho haifi. Na ndio maana ibada hizi zinaendelea kila mahali. Watu wanaabudu, watu wanapeleka sadaka, na naye hatakiwa kuabudiwa peke yake ni Mungu, na wala si kiumbe, wala si yule aliyekufa. Na anasema hapa hivi ni chukizo kuwaomba waliokufa, ni chukizo waliokufa. Lakini sababu nyingine ni ipi ambayo inafanya hili fundisho la kutokuwa kwa roho liwe ni fundisho hatari kabisa? Wakorinto wa kwanza 15:16 tulisoma, anasema adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Ni kupingana na neno la Mungu. Mungu anasema mauti atabatilishwa Yesu atakapokuja mara ya pili. Lakini hawa tayari wanakuambia hamna cha kubatilishwa, maana mtu anapokufa tayari yuingia katika hali nyingine. Kwa hiyo hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo hapo bado pia anapingana. Adui wa mwisho atakayekuja kubatilishwa ni mauti. Na atabatilishwa nini? Yesu anapokuja mara ya pili. Anapokuja mara ya pili, wote waliokufa hata watangulia, watafufuliwa. Na baada ya kufufuliwa na sisi tuliosalia. Neno linasema katika Wakorinto wa kwanza ile 15, ndiyo adui huyu atakapobatilishwa, hatakuwa na nguvu tena, hatakuwa na mamlaka tena. Ingawa sasa hivi ana mamlaka, anaweza akafanya jambo lolote katika mwili wa mwanadamu, lakini baada ya hapo hatakuwa na mamlaka. Kwa hiyo fundisho hili linapingana na ile Mungu ambacho anakisema katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15:26 kwamba atabatilishwa. Wanasema hamna cha kubatilishwa, mwanadamu anaingia kwenye hali nyingine. Kwa hiyo kitu kama hicho hakipo, na ni mpango wa shetani kuweza kupotosha ukweli wa neno la Mungu. Lakini jambo la mwisho ni nini hisi ambacho kinatokea? Kwa walio wengi wanaweza wasielewe. Mtu amekufa, anasema ameonekana kabisa, tena amekuja, nimemuona kwa macho yangu na anafanana kabisa na ni yeye mwenyewe wala sio mwingine. Katika Mungu ametufunulia wale ambao tuko tayari kujifunza na kupokea ukweli huu. Katika sura ile ya 16 Ufunuo alizungumza hiki ni kitu cha aina gani ambacho kinawatokea wanadamu. Mtu amekufa alafu nakuta anakuja kabisa anasema nimemuona kabisa hivi, ameonekana kwa macho yangu, nimemuona. Ni kitu gani hichi? Katika sura ile ya 16 Ufunuo sura ile ya 16 na lile fungu la 13 na 14 alizungumza kitu hiki Yohana baada ya unabii huu, na unatimia katika nyakati zetu tunazoishi. Watu walio wengi sasa wanaamini na wanaamini kabisa kuna roho ambayo haifi, na Mungu anasema wafu hawajui neno lolote, alafu kumbukumbu lao limesahaulika.
Ni nini ambacho kinatokea kwenye ulimwengu huu tunaoishi? Shetani ni mdanganyifu, na siku zote atabaki kuwa mdanganyifu, na lengo ni kuwapoteza hata yamkini wale wateule wasibaki katika kweli ya neno la Mungu. Ufunuo sura ile ya 16 na ile fungu la 13 anasema hivi, 13 Ufunuo anasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Fungu la 14 hizi anasema hizi roho ni za namna gani ambazo ndizo zinazotokea. Wakati mwingine unasema nimemuona yeye kabisa, yani ni yeye wala sio mwingine kabisa. Hizi roho ni kitu gani? Katika fungu la 14 anaeleza hizi roho ni za namna gani. Na Wakristo ni lazima tuwe makini, anayetakiwa kuabudiwa ni Mungu peke yake na wala sio mwanadamu. Roho hizi ambazo zinazungumzwa, anasema hivi katika fungu la 10, hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalume wa ulimwengu wote na kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Hizi roho anasema ni roho za mashetani, na huu ni mpango wa shetani na kuwaendea, badala ya kumwabudiwa mwanadamu, kuabudiwa Mungu, aabudiwe shetani. Na hii ilikuwa ndio ajenda yake kutoka mbinguni. Kwa hiyo hili tunaweza tukaelewa ya kwamba ni mpango wa Ibilisi kabisa katika Ukristo, hata kuwatoa. Na wengi tunafanya hivyo, tunapeleka sadaka makaburini. Kuna wengine hata Wakristo kabisa unakuta anajificha anasema bado. Lakini vipo viashiria vingi ambavyo tutaviangalia hata siku ya kesho vinavyofanana namna hiyo. Kwa hiyo Mungu atubariki tunapozidi kuangalia mambo haya, tuamini ya kwamba kifo kipo ndio, lakini uhai wetu umefichwa katika Yesu Kristo. Atakapokuja tutafufuliwa, hata kama wapendwa wetu ambao watakuwa wamelala. Mtu anapokufa hajui neno lolote na kumbukumbu lake limesahaulika. Mungu atubariki tunapozidi kujifunza maneno haya na kuweza kuyaisha sana neno la Mungu. Kila mmoja wetu nambariki na tuweze kusimama, tuweze kuomba katika kuailisha kipindi chetu ya kwamba wafu hawajui neno lolote lile na hakuna roho bali ni pumzi, na haiwezi ikakaa peke yake ikawa na fikra au kitu chochote kile kilicho hai. Baba yetu mwema, tunakushukuru kwa muda huu ambao tumepata nafasi ya kuweza kujua mtu anapokufa anakuwa katika hali gani, hajui neno lolote lile. Na tumaini pekee ni Yesu atakapokuja mara ya pili, kwamba wafu wote waliolala katika Yesu Kristo watafufuliwa, na hata tutaungana na wewe na kwenda kukaa mahala ambapo umetuandalia, mahala ambapo hapana magonjwa tena. Hili ni tumaini la pekee. Tubariki kila mmoja wetu na kuishi katika kweli ya neno lako kwa Yesu Kristo, ndilo ombi letu. Amen.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.